Fika hapa kukutana na timu ya haraka ya mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kukabiliana na magonjwa hatari ya kuambukiza, tunaita Rapid Response Team. Kama mnavyofahamu, nchi yetu sasa hivi ina tishio la kupata ugonjwa wa Ebola ambao umeripotiwa katika nchi ya Uganda. Na leo asubuhi, actually jana jioni, nimetumiwa taarifa na waziri wa afya wa Uganda kwamba bado wanapata wagonjwa wapya. Wamepata wagonjwa wapya 5, kwa hiyo jumla ya wagonjwa ni wagonjwa 126, na watu ambao wamelazwa katika wodi ni 54 active cases ambazo ziko admitted, lakini wamepata vifo 32, na kwenye vifo 32 wameondoa vifo vile 20 ambavyo havikuwa vimethibitishwa kwamba ni Ebola, lakini mwanzoni waliviripoti, lakini baadaye wakaamua kuviondoa, kwa hiyo wakaweka tu vifo ambavyo vimethibitishwa kwamba vinatokana na Ebola. Na Uganda sasa hivi wanafuatilia jumla ya watu 2183 ambao wamekuwa karibu na watu waliothibitishwa kuwa na ugonjwa wa Ebola. Habari njema, lakini pamoja na vifo watu 38 wamerecover, wamepona, wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo kuibuka kwa ugonjwa wa Ebola nchini Uganda kama tulivyotangaza mwanzoni kunaiweka nchi yetu Tanzania katika hatari ya kupata mlipuko huu, hususan kutokana na mwingiliano mkubwa wa kiuchumi na kijamii baina ya Tanzania na Uganda. Mwanzoni wasiwasi wetu ulikuwa Kagera kwa sababu ugonjwa huu uliripotiwa katika wilaya ya Mubende. Kwa hiyo tukawa na wasiwasi na wilaya za Misenyi, Kyerwa kwa sababu ya mwingiliano, hususani tumefika kule Kagera, taarifa zilizopo mipaka rasmi inayotambulika ni kama 9, lakini kuna mipaka isiyo rasmi au vipenyo zaidi ya 1000. Kwa hiyo hata utapeleka watumishi wa afya mpakani kupima afya ni ngumu kuwapata watu wote wanaotoka Uganda kuingia Kagera. Wasiwasi wetu unazidi baada ya kuwa ugonjwa umeingia Kampala, huko Makerere, I mean Entebbe. Kwa hiyo ndege zinazokuja kutoka Kampala kuja Dar es Salaam, lakini mabasi. Kwa hiyo ndio maana wiki mbili zilizopita tulijikita sana Kagera tukidhani ugonjwa utaanzia Kagera kama tutapata. Lakini tunaiona hatari kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu ugonjwa tayari uko Kampala, na ni mabasi mangapi yanatoka Kampala mpaka Dar es Salaam kwa wiki, kwa siku?
Jumla tuna mabasi 300, lakini ni kama 10 hivi kwa siku.
Kwa siku mabasi 10 directly from Kampala to Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo hatari ya kuleta maambukizi ni kubwa. Lakini kipekee nimshukuru sana waziri wa afya wa Uganda, amenihakikishia sana kwamba waziri, tutajitahidi kuzuia importation, kuwaletea wagonjwa. Na kama mmefuatilia vyombo vya habari jana, leo wametoa taarifa ya kusema wale contact wote wazuiwe kutosafiri nje ya Uganda, kwa sababu kuna contact, mimi nimekutana na mgonjwa alafu unachomoka chomoka. Kwa hiyo wenzetu, sijajua kama Okororo wamepublish majina tayari, lakini wametoa taarifa ya kutaka kwamba wale wote ambao wamekutana na wagonjwa wazuiwe wasitoke ndani ya maeneo yao. Kwa wenzetu Uganda, na mimi nawaamini sana, kwa sababu hii ni mara ya 4 kupata mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Changamoto moja wanaoipata mwaka huu, ugonjwa wa safari hii umeibuka katikati ya mji. Zamani inakuwa ni kule karibu milimani na South Sudan, na ndio maana sasa umechukua muda mrefu kwao kuudhibiti. Kwa hiyo kubwa, nimekuja kuangalia utayari wetu. Tukipata mgonjwa leo hapa Dar es Salaam, tunampeleka wapi? Nimpongeze sana mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na timu yake, tayari wameshajiandaa. Kwa hiyo kituo hiki hapa cha Temeke pembeni, ambapo ndio tulikitumia wakati wa Uviko 19, lakini pia wakati wa yule mhisiwa wa Ebola. Kwa hiyo kitakuwa ni kituo chetu cha matibabu kwa wagonjwa wa Ebola ambao tutawahisi, lakini pia ambao tutawathibitisha. Nimepata changamoto, bado wataalamu wa afya wengi hawajapata mafunzo kamili ya jinsi ya kumhudumia mgonjwa, ya jinsi ya kujilinda, jinsi ya kuchukua sampuli. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ndani ya wiki hii tutajitahidi yote kuyakamilisha. Lakini kubwa zaidi ambalo tumelipanga pia, tumeona wenzetu Uganda, watu wanakimbia kwenye vituo hivi, wanakwenda kwa waganga wa jadi, wanadhani wamerogwa. Kwa hiyo mkakati mkubwa ambao tutautumia, tunafikiria na tunakusudia kuita kikao cha waganga wa jadi wote katika mikoa hii mitano ambayo tumeibainisha kwamba ni hatari: Dar es Salaam, Kagera, Mara, Geita pamoja na Mwanza. Nimeitaja Mwanza. Kwa hiyo tumeiona Mwanza inaingia, yoyote anayefika Kagera mara nyingi anaishia Mwanza. Yaani ndio hatari hiyo ya Mwanza inapoingia. Geita ni kwa sababu ya mipaka. Kwa hiyo mimi niotoe hofu wananchi kwamba ugonjwa huu bado haujaingia nchini, lakini pia tunabidi tuambizane ukweli kwamba ni lazima tuchukue hatua, tahadhari za kujikinga, na hasa hasa kama umesafiri kwenda katika nchi hiyo ambayo ina ugonjwa na unaona dalili fulani hazieleweki, tunakuomba ufike kwenye kituo cha kutoa huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi. Inaweza ikawa tu ni homa ya kawaida, inaweza ikawa ni kichwa, inaweza ikawa ni kuharisha, inaweza ikawa tu ni kutoka vipele vya kawaida. Kwa hiyo kubwa, ukijihisi na hasa kama umetoka katika nchi ambayo ina mlipuko au umekutana na mtu ambaye ametoka katika nchi hiyo yenye mlipuko. Niseme Ebola sio ugonjwa mlaini. Tuliweza kuishi na corona. Ebola, ukisoma takwimu za Shirika la Afya Duniani, wakipata watu wa 10 maambukizi, angalau vifo ni 40%. Vifo ni 4. Lakini kwa sababu ya sasa hivi ya maendeleo ya matibabu, tunaweza tukaokoa maisha ya Watanzania wengi. Na bahati mbaya hakuna chanjo ya Ebola hii aina ya Sudani ambayo ndio iko sasa hivi Uganda, ila chanjo ya Ebola ya aina ya Zaire ipo. Kwa jambo hili ndugu zangu ni jambo kubwa, ni jambo gumu. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ugonjwa huu usiingie nchini kwetu. Lakini sisi kama sekta ya afya tunajiandaa, hatutaki kukurupuka tunapata mgonjwa ndio tunaanza kutafutana, haya anaenda wapi, anaenda wapi. Niwaombe sana watumishi wa afya, kama serikali tutahakikisha mazingira mazuri na usalama wenu katika kuwahudumia wagonjwa wa.
Kwa kweli sisi kama watumishi wa afya tunapata moyo na faraja kubwa tunapokuona Mheshimiwa Waziri unaungana na sisi tena katika mazingira ya mstari wa mbele zaidi. Kama tulivyosema na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, mapambano dhidi ya magonjwa ya kuambukiza au magonjwa kama ya Ebola, kuna wajibu wa mwananchi na kuna wajibu wa serikali. Serikali tumeendelea kutimiza wajibu wetu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ukienda pale katika maeneo yote ya kuna maeneo ya mipakani kwa Dar es Salaam mipakani kama unavyoona pale airport pale, sehemu ambayo watu wageni wanaingia. Lakini Magufuli Bus Terminal kule nako tuna Mheshimiwa Waziri tumeendelea kuimarisha surveillance pia ufuatiliaji wa magonjwa kwa mabasi yote ambayo yanatokea Uganda au yanapitia Uganda, lakini kwa wenzetu wa bandari pia, kwa sababu kuna malori ambayo yanaenda nchi za yanaenda Uganda au yanapitia Uganda, nako tumeimarisha pia. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba kwa kuimarisha surveillance au ufuatiliaji wa magonjwa tutawagundua hata wale ambao wana dalili za awali ikitokea na kuweza kuwaweka sehemu na kutotengeneza mazingira ya kueneza zaidi ugonjwa. Lakini niseme tu Mheshimiwa Waziri, tupelekee salamu pia kwa Mheshimiwa Rais. Tumepokea mgao wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ebola, na tunakushukuru wewe binafsi kwamba kuna baadhi ya changamoto umezichukua, kwa mfano zile za mafunzo kwa watumishi, lakini kuongeza zaidi vitendea kazi ikiwa ni pamoja na vifaa vya kinga dhidi ya ugonjwa wa Ebola kwa watumishi wa sekta ya afya. Kwa wananchi tumekuwa tukijitahidi sana kutoa elimu kwa wananchi kwa mkoa wa Dar es Salaam kupitia redio, televisheni, blogu. Lakini wananchi ambao wanapata taarifa hizi basi wawe mabalozi kwa wananchi wengine, Wananchi tusiwe na ile tabia kwamba kila siku unasema hatuna elimu. Hata kama ukisikia watumishi wa afya tunarudia kurudia na kurudia, bado unasema hatuna elimu. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba kama hakuna sababu za msingi za kutokwenda katika maeneo ambayo yana mlipuko sasa hivi. Sisi sitaji nchi, lakini maeneo yenye mlipuko hakuna sababu ya kwenda. Lakini pili, kuna mchangamano mkubwa kwa Dar es Salaam, ni kama hub, yani kama ni kituo kikubwa cha biashara. Kuna wafanyabiashara kutoka Kongo, Uganda. Kwa kipindi hiki kama ambao tunahimizwa tuache tamaduni zote ambazo zinatufanya, kwa mfano kusalimiana kwa kushikana mikono au kukumbatiana, tupunguze kipindi hiki, au ikiwezekana tuache kabisa. Kwa Dar es Salaam bahati nzuri hakuna jamii ya wafugaji, lakini hatuwezi kujua, unaweza kukuta labda kunapatikana nyama pori, basi uulizie kama ni bucha la nyama pori, uende katika bucha rasmi ambapo labda linamilikiwa na TANAPA au maeneo mengine. Lakini pili, kama kuna mgeni ambaye anaingia Dar es Salaam, unaona kuna dalili za awali kabisa, au yeye mwenyewe kuna dalili za awali, basi atoe taarifa kwenye kituo cha kutolea huduma. Au kama kuna mtu yote amefariki, kwa sababu kama nilivyosema kuna mipaka isiyo rasmi mingi, na amefariki kwa dalili ambazo zimekuwa zikiainishwa hizo za homa kali ya ghafla, kichwa kuuma, kuna vipele mwili, kuna kuchovu wa mwili na zile dalili nyingine za Ebola, basi tutoe taarifa mapema kwenye vituo vya kutolea huduma. Mheshimiwa Waziri, hiki ni kituo kimoja kiwapo tu ambacho umekitembelea ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya matibabu, lakini kuna kituo kingine ambacho ni kikubwa sana, kiko Kipawa katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Nacho pia ni jitihada za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunakushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Waziri, na utufikishie salamu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Asante sana.